Naam, bwana, kama ilivyoada, nadhani tunafahamu kabisa kwamba katika ma social media influencers ambao wamechipukia hivi karibuni, basi huyu hapa pia ni mmoja kati ya influencers ambao wamepata umaarufu sana huko mitandaoni kutokana na baadhi ya contents ambazo amekuwa akizipandisha huko mitandaoni. Huyu hapa si mwingine bali ni Chief Goodlove, ambapo tunafahamu kabisa kwamba huyu jamaa amekuwa ni inspirational motivation speaker, tunaweza kusema hivyo, au ni mtu ambaye amekuwa akijitahidi sana kuwa inspire vijana wajitafute, vijana watafute pesa, vijana wajiongeze, waandae maisha, waache mambo ya kitoto, mambo ya kijinga, mambo ya kupiga story vijiweni na vitu vingine kama hivyo. So Chief Goodlove bwana, ndio hiyo imekuwa amepata umaarufu awali kabisa kutokana na hizo situation, lakini hivi karibuni tumemwona akiwa anafanya mambo mengine mengi, lakini pia kumekuwepo kuna rumors ambazo zimekuwa zikispread huko mitandaoni kuhusiana na pesa ambazo yuko nazo. Kuna kila mtu amekuwa na la kwake la kuzungumza. Wengine wanasema kwamba jamaa ameuza vidole, kitu ambacho akaja akathibitisha kwamba si cha kweli. Wengine wakisema kwamba ni mambo fulani vya kishirikina na mambo mengine kibao ambayo kila mtu amekuwa akiyaelezea. Sasa huyu jamaa pia sasa hivi amekuwa ni moja kati ya wadau ambao wamekuwa wakizungumza kuhusiana na vitu ambavyo vina trend huko mitandaoni, na kama ilivyoada hivi karibuni kumekuwa kuna hii trending story ambayo inahusiana na issue ya Harmonize kudaiwa kuwa na deni la milioni 113 kutokana na mkopo ambao alikuwa ameuchukua huko CRDB mnamo mwaka 2019, ambao alichukua mkopo wa shilingi milioni 300 kwa ajili ya kuinvest katika kazi yake ya mziki. Sasa kuna makubaliano ambayo ameyakiuka Harmonize, ikabidi CRDB waende mahakamani kwa ajili ya kwenda kumshtaki na Harmonize kutokea mahakamani. Hivyo basi mahakama ika rule by default kwamba Harmonize takiwa alipe fidia ya kiasi hicho cha fedha milioni 113 pamoja na gharama za kuendeshea mashtaka. So hivyo ndivyo story ilivyokuwa ina trend. Sasa leo Chief Goodlove amezungumza tena kuhusiana na the same thing, kuhusiana na hiyo hiyo story ambayo ina trend mitandaoni kumuhusu Harmonize na hilo deni, na kama ilivyoada hapa Trend TV kauli mbiu yetu inasema kwamba bwana, ikitrend tunaruka nayo, na hii hapa ni moja kati ya story ambazo zina trend. Lakini kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe tu, kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa hapa Trend TV. So make sure una subscribe kwa sababu ukisubscribe na ukicomment utakuwa tukisoma na kureplay comment zote. So tukirudi kwenye point ni kwamba Chief Goodlove bwana ameizungumzia hiyo, lakini leo amekuja kama vile kwa njia kama ya kibonzo fulani hivi, yani kama comedy, kwa sababu leo alikuwa amejipaka ile scrub kwa ajili ya kusoft soft nini sura. Kwa hiyo Chief Goodlove wakati amepaka scrub, alikuwa amepaka scrub fulani hivi nyeusi kama masizi, kama mkaa. So alivyojipaka hivyo akawa anazungumza kuhusiana na mchongo ambao unaendelea kuhusiana na deni ambalo Harmonize anakabiliana nalo. Sasa tunaelewa kabisa kwamba watu wengi sana uwaga wana tabia ya kujipaka masizi usoni alafu wanamuiga dancer wa WCB Mose Iyobo, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Mose Iyobo bwana ni moja kati ya watu ambao wana rangi hiyo nyeusi T. Kwa hivyo basi moja kwa moja Chief Goodlove naye pia alivyojipaka hayo masizi akawa anazungumza kama Mose Iyobo, lakini the point ilikuwa ni kwamba anataka kuizungumzia issue ambayo inamkabili Harmonize, issue ya lile deni kutoka katika kampuni ya bank ya CRDB. So nataka umsikilize hapa Goodlove mwenyewe akiwa anazungumzia hiyo issue, alafu ambapo baada ya Chief Goodlove bwana kuzungumza kuhusiana na hiyo issue, kuna mambo mengine kabisa yamekuja kuibuka kumuhusu yeye. Umeona bwana, yani kuna vitu vingine kabisa extra vimekuja kuibuka. Ni kwamba yeye alikuwa ametarget swala la kufanya kama comedy kwa ajili ya kutania hiyo situation ya Harmonize kudaiwa, lakini at the end of the day ni kwamba mambo yamebadilika. Ngoja kwanza usikilize the way ambavyo alivyokuwa anamuiga Mose Iyobo anavyoongea na sauti yake ile. Mose tunajua kabisa kwamba ana sauti nyembamba. So hapa Chief Goodlove alikuwa anamuiga Mose the way ambavyo anavyoongea, alafu mambo yakabadilika kidogo. Hebu sikiliza.
Mose Iyobo. Mose Iyobo.
Mama,
Unaliongeleaje swala la CRDB?
Kwani wewe unaonaje?
Mose Iyobo, hebu tuelekeze, unaliongeleaje?
Kwani wewe unaonaje?
Yeah, so alikuwa anataka kama vile kumtania Mose Iyobo kuhusiana na hiyo issue, lakini at the end of the day bwana, wakati anarekodi hiyo video, watu wa Bongo bwana walivyokuwa na nongwa moja kwa moja wakapoint kuhusiana na Jamaa ana chale kifuani. Tunajua kwamba mambo ya chale haya ni mambo ya kinga dhidi ya mambo ya kishirikina, unaelewa eh? Yani ni tiba za mitishamba ndo zinahusiana na mambo ya chale, lakini pia vile vile mambo ya kinga za kishirikina, kinga za kichawi, ndio watu waga wanapigaga chale mdomoni, kwenye ulimi, masikioni nyuma, kwenye paji la uso, kwenye kidevu, kifuani, kwenye mikono, viganja, humu kwenye magoti na sehemu nyingine tofauti tofauti, mpaka downtown watu waga wanapiga chale. Kwa hiyo hizi chale za Chief Goodlove bwana zimeibua story nyingine. Yeye mwenyewe alikuwa amepost hii video kwa ajili ya kuwa troll wakina Mose Iyobo pamoja na HARMONIZE, lakini at the end of the day ni kwamba wabongo bwana wakaruka na issue ya yeye kuwa na chale. Kwa hiyo sasa chale zake ndo zimeanza kuingia on trending. Sasa ni kwamba kuna watu hapa wamekuja wamezungushia maduara kwamba bwana, kumbe tajiri ana chale, amepigwa chale kifuani. Kwa mfano hapa kuna page imekuja imeandika kwamba bwana, kwa hiyo hii alama ya Chief Goodlove ina maana gani? Watu wameuliza hizo chale zina maana gani? Lakini pia kuna page nyingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, hii alama kifuani kwa huyu jamaa ina maana gani? Watu wanaojiuliza hivyo. So ngoja tucheki comments za wadau mbalimbali huko mitandaoni walichokizungumza kuhusiana na chale za huyu jamaa. Kwa mfano, kwa mtu mwingine amesema hapa, huyu hapa anaitwa Luck Nation amesema kwamba usikute admini wewe hii page wa hii page kumbe ni mwanaume na unaongelea kifua cha mwanaume mwenzako. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana vudu vada. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana mkimpata za makalioni, mimi najua kabisa kutafsiri za makalioni huwaga zina maana gani, ila hizo za kifuani sijui zina maana ipi. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana alitoa moyo ili apate utajiri. Kuna mtu amesema hivyo. Kuna mtu amesema kwamba maana yake ni kwamba huyu mtu ameisha kesha sana kwa waganga. Kuna mtu kwamba hiyo ndio maana ya jicho la tatu lenyewe analolizungumziaga. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, ila nyie nanyi si chale hizo, hata wewe pia utakuwa nazo bwana. Kwa mtu anasema bwana, naombeni mumuulize mwenyewe alafu mtupe mrejesho anazungumziaje hilo. Kwa mtu anasema kwamba hizo chale maana yake ni ulinzi shirikishi. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hiyo ni alama ya 666. Kwa mtu anasema bwana, hizo ni chale tu jamani, na ni kitu cha kawaida. Kwa mtu anasema bwana, hizo ni chale wenyewe hizo wenye nazo hizo wanajijua wenyewe wamezitoa wapi. Kuna mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana, hiyo ni alama inatumika kwenye kunyonyeshea chura. Kwa mtu ameandika hivyo. So kila mtu hapa amekuja na maana yake, lakini ukiwa kama mdau na wewe unaweza kutuambia kuhusiana na chale ambazo watu huaga wanachanjwa chanjwa kama hizo ambazo unazoziona hapo, hivi zinakuaga na maana gani? So hebu tuelezee hapo katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa sababu hapa tutakuwa tunakuletea update zote ambazo zina trend huko mitandaoni, kama ilivyokuwa kauli mbiu yetu kwamba ikitrend tunaruka nayo. So weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.